Sababu za kocha Benchikha kuondoka hizi hapa, nimejaribu kukutafutia na kukuwekea hapa kwa kuongea na watu wa karibu sana na ile klabu, watu ambao wapo karibu sana na ile klabu wamenambia Benchikha ameondoka kwenye hiyo klabu kwa sababu moja. Kwanza, kocha Benchikha ameondoka Simba kurudi kwao. Moja ya sababu zinazotajwa ni kupata timu nyingine ya kufundisha. Hiyo ni sababu ya kwanza. Benchikha, kocha wa zamani wa SM Alger ya Algeria na mshindi wa kombe la shirikisho la CAF msimu uliopita ambao walicheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ni mshindi wa Super Cup ya CAF ambayo walicheza na Al Ahly, na ndo kocha bora namba 2 anahusishwa na kuinoa timu ya taifa ya nyumbani kwao, yani Algeria, pamoja na timu ya taifa ya Mauritania. Hiyo ndo sababu ya kwanza ya Benchikha kuondoka. Na imekuweje mpaka ameondoka Simba Sport Club? Hii ni baada ya kipigo cha 2-1 kutoka kwa Prison. Kocha aliomba ruksa ya siku 6 kwenda kwenye refresher course, lakini aliomba ziada ya siku 2 akiwa huko huko ndani ya hizo siku 6. Baadaye akaomba ziada ya siku 2 akiwa huko huko. Habari za kiuchunguzi ambazo nimezifanya zinasema alitumia siku hizo 2 za ziada kufanya interview na hizo timu, timu ya taifa ya huko Algeria na hiyo timu ya Mauritania. Kuna moja hapo anaweza akaenda kufundisha. Lakini akiwa Tanzania kipindi chote kisichopungua miezi 6 alikuwa anaishi hotelini, anaishi hotelini na hakuwa analizia, alipenda kupata nyumba akae na familia yake. Kitu hicho kimeongeza ushawishi kwa mkewe kutaka yeye apate timu ya karibu na kwao ili waweze kuwa pamoja. Hiyo sababu ya pili. Kwa sababu ya pili, sababu ya kwanza ni kwamba amepata timu, lakini sababu ya pili ni kwamba alikuwa yupo mbali na familia kiasi kwamba mkewe alikuwa anampressurize ili apate timu ambayo ipo karibu na yeye aweze kukaa karibu na familia yake, kwa sababu mkewe au familia yake iligoma kuja huku kuishi. Kwa hiyo Benchikha anabaki kuwa, lakini ukiachana kwamba Benchikha ameondoka Simba, ili ni la kuzingatia tu kwa wote mashabiki wa Simba na wapenzi wa mpira wote ambao wanasoka, ni kwamba tunatakiwa kujua kwamba Benchikha atabaki kuwa moja ya makocha bora kuwahi kuja Tanzania. Hiyo haina ubishi, ambaye anaondoka akiwa kocha mkuu aliyeshindwa kufanikiwa kiwanjani. Na ubora wote alioufanya na ubora wote alionao, lakini alishindwa kuonyesha huo ubora kiwanjani kwa mbinu zake na si vinginevyo. Yes. Kwa hii ipo kweli, hii ipo kwa makocha. Ni makocha wakubwa pia huwa wanashindwa kufanikiwa kiwanjani, ni hali ya kawaida sana. Inahitaji uvumilivu wa pande zote mbili, kwa kocha na kwa klabu. Kwa haijalishi kwamba ni kocha wa namna gani, hata Pep Guardiola anaweza kaja kufundisha timu ambao wote mtaamini kwamba itakuwa nzuri kwa sababu yeye ni bora kwa sasa hivi hapa duniani, lakini akashindwa kuonyesha mbinu zake uwanjani. Hii inaweza ikasababishwa aidha na wachezaji wenyewe kutokufuata mbinu za kocha, au kocha mbinu anazoziimplement kwa hao wachezaji si sahihi kwa hao wachezaji na kwa huo muda. So hiyo inaweza ikapelekea pia kufeli na timu isiendelee, isifanye vizuri. Lakini makocha wakubwa hutumia rasilimali zilizopo kujipatia matokeo chanya. Unaona makocha wakubwa moja ya kazi zao ni pamoja na kuongeza au kukuza viwango vya wachezaji. Yes. Hiyo iko sahihi. Kama mnakumbuka Nabi alivyokuja kufundisha Yanga, ni wachezaji wengi ambao walionekana wana viwango vya chini sana, lakini yeye alifanya kuwakuza na kawa ni wachezaji ambao wanaimbwa. So kocha mkubwa yoyote lazima kazi nyingine anayofanya ni kukuza kiwango cha mchezaji, haijalishi huyo mchezaji amemkuta kwa namna gani. Na kocha yoyote yule ambaye anaamini kwenye progress yake au anaamini kwenye plani zake, siku zote atachezesha mchezaji wa aina yoyote ile ambaye anamuonyesha kitu mazoezini. Kocha mkubwa hawezi kuwa na Timu moja, yani hawezi kuwa na first 11 yake timu muda wote. Hiyo inakuwepo tu pale ambapo yeye akitaka ushindi atakuwa na hiyo timu yake, lakini katika hiyo timu yake anaweza kainject wachezaji wengine ili kuwafanya na wenyewe wakue, kutengeneza kikosi kipana ili kukipanua kikosi. So huyo ndo kocha mkubwa. Lakini kama ulivyokuwa unaona Benchika alivyokuwa Simba, kikosi chake kilikuwa ni kimoja tu. Pale anapobadilisha unakuta kikosi kinafanya vibaya. Timu Chama asipoonekana uwanjani unakuta timu haieleweki, lakini japo kocha mpya yupo na ameimplement wachezaji wengine, lakini ndio hivyo, timu bado haiendi vizuri. So mimi siamini kama hilo kosa ni la kocha au ni la wachezaji au ni la viongozi. So muda mwingine ni la kulitazama kwa upana zaidi kwamba kilichomfelisha Benchika yawezekana sio mbinu zake, yawezekana pia wachezaji wamehusika kutokufuata maelekezo ambayo anawapa. Tumeona ni timu nyingi duniani ambazo makocha wanapambana kuwa implement mbinu zao wachezaji, lakini mwisho wa siku mchezaji anashindwa kuzifata zile mbinu na mwisho wa siku timu inafanya vibaya na kocha anaamua kujifire out yeye mwenyewe, unaona eh? Kwa hiyo Benchika ameondoka Simba huku ameacha maswali kwenye eneo hili, ila hili haliondoi kuwa yeye ni kocha mkubwa na mwenye heshima Afrika kuwahi kufundisha Simba Sport Club. Yes, tumeona. Yaani hii tumeshaiona ni kwamba Simba walipata bahati kubwa sana kufundishwa na Benchika, kwa sababu Benchika ni kocha mkubwa sana ambaye alistahili hata kufundisha timu kubwa kama akina Wydad Casablanca huko wanasafa sasa hivi, lakini Benchika alikuwa yupo Simba. So kuondoka kwake huku hakuwezi kutoa eti kwamba ukaondoa kwamba eti Benchika ameshindwa kuifundisha Simba. No, ila Simba ndo ameshindwa kumshikilia Benchika na kumpa mahitaji ambayo yeye alikuwa anahitaji ili aitengeneze timu. So hilo ndo tunaweza tukakamilisha kwa namna hiyo. Kikubwa ni kwamba Benchika ameondoka, lakini ameondoka kinyonge sana, kwa sababu sidhani kama alikuwa amepanga kwamba atakuja kufundisha hapa Tanzania, aifundishe Simba ndani ya miezi 4 tu. Hiyo haikuwepo.